Of today,
Ujumbe wa leo mkuu,
lifted by favor.
Kuinuliwa kwa neema.
To be lifted by favor, kibali.
Kuinuliwa kwa kibali.
Favor. We are speaking about the favor of God.
Tunaongea kuhusu kibali cha Mungu.
And in the next 3 weeks, we'll be speaking about the same.
Kwa wiki 3 zijazo tutakuwa tunaongelea kuhusu ujumbe huo tu.
And I want to believe you are going to be elevated.
Na naamini kwamba utainuliwa.
And I want to begin by saying this.
Na naanza kwa kusema,
Many of us, we are looking for many things in this world.
Wengi wetu tunatafuta vitu katika ulimwengu huu.
We are looking for many things.
Tunatafuta vitu mingi.
We want to be blessed in all ways.
Tunataka kubarikiwa kwa njia ile yoyote.
We want the money.
Tunataka pesa.
We want good houses.
Tunataka nyumba mzuri.
We want so many good things in our lives.
Tunataka vitu vingi vizuri katika maisha yetu.
But we are forgetting about something that is very important.
Lakini tunasahau kitu ambacho ni muhimu.
Even I preaching to you, I'm in need of money.
Hata yeye anapotuhubiria, Anahitaji pesa.
I'm in need of a good house.
Anahitaji nyumba mzuri.
And so many other good things.
Na vitu vingine vizuri.
But let me tell you this, brothers and sisters.
Lakini wacha kwambie ndugu dada,
We Christians, we are different from the people of the world.
sisi Wakristo tuko tofauti na watu wa nje.
When the people of the world wake up every morning, they go straight looking on what they want.
Watu wa nje wanapoamka kila asubuhi, wao wanaenda moja kwa moja hadi kile kitu ambacho wanahitaji.
They go straight looking for what they want.
Wanaenda moja kwa moja kwa kile kitu wanahitaji.
We don't work that way.
Hatufanyi hivyo.
Christians, as we wake up every morning,
Mkristo unapoamka kila asubuhi,
we begin by seeking the face of God,
unaanza kwa kutafuta uso wa Bwana,
seeking the direction of God for the day.
kutafuta mwelekeo wa Mungu kwa sababu ya siku.
If you don't seek the direction of God for the day,
Usipotafuta mwelekeo kwa siku,
then your day will end up in a mess.
sasa siku yako basi itaisha vibaya.
The most important thing to begin with
Kitu muhimu cha kuanza nacho
is to begin by seeking the face of God.
ni kwa kuanza kuutafuta uso wa Bwana.
Now, when you seek the face of God,
Ukiutafuta uso wa Bwana,
the favor of God now comes upon your life.
kibali cha Bwana kinakuja juu ya maisha.
And now when the favor of God comes upon your life,
Kibali cha Bwana kinapokuja juu ya maisha,
the favor of God begins to open other ways.
kibali cha Mungu kinafungua njia zingine.
The favor of God in our lives attracts miracles.
Kibali cha Mungu kinavutia miujiza.
It attracts the money that we want.
Inavutia pesa tunazozihitaji.
It attracts all the good things that we need in life.
Inavutia vitu vizuri ambavyo tunahitaji maishani.
So today, my brother, my sister,
Leo ndugu yangu, dada yangu,
I have a very powerful message for you.
ana ujumbe mkuu kwako.
And this message is just about seeking the favor of God upon your life.
Na ujumbe huu ni kutafuta kibali cha Mungu katika maisha yako.
Just seeking the favor of God upon your life.
Kutafuta kibali cha Mungu juu ya maisha.
And everything will be done.
Na kila kitu kitakuwa kimefanyika.
So it is not something very big.
Sio kitu kikubwa.
It is something very simple.
Ni kitu rahisi tu.
But it is not very simple.
Na sio rahisi.
When you believe in God,
Ukimwamini Mungu,
it does not matter where you are standing.
haijalishi umesimama wapi.
I repeat it again.
Anarudia.
When you believe in God, brethren,
Unapomwamini Mungu,
and when you believe in our Lord Jesus today, it does not matter where you are.
na ukimwamini Mungu wetu, haijalishi uko wapi.
It does not matter where you are standing.
Haijalishi umesimama wapi.
It does not matter where you have fallen.
Haijalishi uliangukia wapi.
When you believe in our Lord Jesus, it does not matter the current situation,
Mwamini Mungu wetu Kristo, haijalishi hali ya kitambo,
because God will take care of the situation.
maana Mungu atashughulika na hali.
It does not matter your academic status.
Haijalishi kisomo chako,
It does not matter what you know and what you don't know.
haijalishi kile unachokijua au kile usichokijua.
I told you that my voice today has a very big problem.
Alikwambia kwamba sauti yake iko na shida,
But don't worry about that.
lakini usijali kwa hilo,
Because the gospel must be preached,
maana injili lazima ihubiriwe,
whether the devil likes it or not.
lazima ihubiriwe.
So I'm saying this.
Anasema hivi,
It doesn't matter where you are standing when you believe God.
haijalishi mahali ambapo umesimama ukimwamini Mungu,
And again, it doesn't matter what you know and what you don't know.
haijalishi kile unachokijua na usichokijua.
Knowing Jesus is the key.
Kumjua Yesu ndicho kifunguo.
When you believe God, it does not matter what you are doing.
Ukimwamini Mungu, haijalishi kile unachokifanya,
It doesn't matter the small business you are having today.
haijalishi biashara kidogo ulio nayo,
Provided it is in line with the word of God,
Mradi iko sambamba na mapenzi ya Mungu, Utafaulu.
you are going to succeed. Unless you are outside the will of God.
Labda tu ukuwe uko nje na mapenzi ya Mungu.
And that is why here we are very careful.
Na ndio maana hapa tuko makini.
In fact, when you come, you want us to pray for you because of your employment or because of your job.
Hata unapokuja ili kuombewa kwa sababu ya kazi yako ama kuandikwa kwako,
First of all, we want to know exactly what you are doing.
Ya kwanza lazima tujue unafanya nini,
Because we can be praying amiss.
Maana tunaweza kuwa tunaomba,
The things that you are doing are not pleasing God.
Vitu unavyovifanya havimpendezi Mungu.
So we cannot waste our time praying for things that will not work.
Hatuwezi kumaliza muda wetu kuombea vitu ambavyo
That is why it is very important for us, first of all, to know
Na ndio maana ni muhimu sana kwetu kujua
what is this that you are doing.
Unafanya nini hiki,
Because not everything we are doing in the world today pleases God.
Sio chochote kile ambacho tunafanya kwa ulimwengu huu ambacho
And some of the things we are doing in the name of businesses, those are the things that are blocking our ways.
Na vitu vingine tunafanya kwa jina la biashara, Hivyo vitu ambavyo vinafunga barabara zetu.
So Christians, we must be very careful.
Wakristo tunahitaji kuwa makini.
We are not supposed to do everything that comes our way.
Hatustahili kufanya tu chochote kile ambacho kinakuja mbele yetu.
We need to be very careful.
Lazima tuwe makini.
When you believe in God, it does not matter those who are in your contacts.
Ukimwamini Mungu, Haijalishi wale ambao mko nao, haijalishi
It doesn't matter the people you have in your contacts.
Wale watu ambao uko nao kwenye simu yako.
You know, sometimes you might be having great people, the people you trust that they can assist you.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na watu wakubwa, Watu ambao unaamini wanaweza kukusaidia, lakini inafika wakati Wote wananyamaza,
But it reaches a time they all go silent. And especially when you are in need of them.
Na hasa unapokuwa unahitaji na wao, Utafanya nini?
What will you do? The Bible says something, that cursed is he that puts his trust in man.
Biblia inasema jambo, Alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu.
So when you want to fail successfully, just believe in your contacts.
Ukitaka kuanguka vizuri, Wewe endelea kuamini wale watu ambao uko nao, Wale watu ambao umeweka kwenye rununu yako, utaanguka vizuri,
Believe the people in your contacts. You will fail successfully because you are cursed by God Himself.
Maana umelaaniwa na Mungu mwenyewe.
God does not want you to believe in people.
Mungu hataki uamini watu.
God wants you to focus on Him so that He can now command people to bless your life.
Mungu anataka umtazamie ili akaweze kuamuru watu wakabariki maisha yako.
But when you are focusing on people, you are limiting yourself from receiving that which God has designed for you.
Ukiweka tumaini lako kwa watu, Unajidunisha kwa wewe kupokea kile ambacho Mungu ameweka kwa sababu yako.
Kindly don't limit yourself.
Tafadhali usijidunishe, Usijidumishe.
Don't limit yourself. And sometimes in all our ways,
Wakati mwingine katika safari zetu zote,
sometimes when your contacts are not working,
wakati mwingine hata simu inapokosa kufanya kazi,
and especially when you are in need of help,
hasa unapokuwa katika hitaji la
and you find that your contacts are not working,
na upate kwamba mtu huyo hapatikani,
the people you believed are not working,
wale watu ambao uliwaamini hawapatikani,
the very people you thought they can assist are not assisting,
wale watu ambao uliamini kwamba wanaweza kusaidia hawakusaidii,
they are not even receiving your calls.
Hata hawashiki simu yako.
The reason is that God wants to do something new in your life.
Sababu ni kwamba Mungu anataka kutenda jambo jipya katika maisha yako.
So He wants to divert your attention from people
Anataka akatoe mawazo yako kwa watu
so that you can focus on Him.
ili ukaweze kumtazamia yeye peke yake.
You know, sometimes you can be a friend of our sister Josephine here.
Wakati mwingine unaweza kuwa rafiki yangu hapa,
And Josephine is well off in everything, maybe.
Na huenda labda niko na kila kitu.
So now when you want to get something from her,
Na ukitaka kupata kitu kutoka kwangu,
when you go directly to her,
ukikuja kwangu moja kwa moja, Sitakupa.
he will not give it to you. Not that he doesn't love you.
Sio kwamba sikupendi, Sio kwamba sina,
Not that he doesn't have it. But what will be happening,
lakini kile kitakachokuwa kikitendeka,
God will harden her heart.
Mungu ataufanya moyo ukaweze kuwa mgumu.
That one you cannot understand.
Hiyo unaweza kukosa kuelewa.
Bwana asifiwe sana. Are you listening to what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
Cindy, nimesema nini? Huyu mwalimu ni mbaya sana na anahubiri akiuliza maswali. Nimesema nini, Cindy? Mbona? Uko na point. Amepata hiyo point ya mwisho. Mbona harden the heart? Eh? That's so powerful. Hebu msichana Nelly, Alafu Nelly unatorokanga mapema ibada kama haijaisha na huyu rafiki yangu. Leo hamuendi. Nataka kuzungumza na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Mi hujua wale watu wanatoroka mapema. Hawa wawili ibada ikiisha wanakuanga wameenda. Leo hakuna kwenda, sawa? Mningoje, nataka kuzungumza na nyinyi hapa. Mumesikia? Mjipigie makofi basi. Nyinyi ni wazuri. Piga makofi kwanza. Wewe unaitwa nani? Nimesahau pia jina. Grace. Daisy. Nelly na Daisy. Hakuna kwenda, mnaniona hapa. Bwana asifiwe sana. Wapigie hawa wasichana wetu makofi mazuri. Yeah. Okay, Nelly, tumesema nini?
Nasema Mungu, kama Joyce ako na mali.
Amesema vizuri sana. Kama uko na mali, uko na mali. Powerful.
Na kama mimi namhitaji.
Yes.
Na nataka kumwendea direct. Mungu atakataa, atafanya moyo wake ukuwe mgumu. Ndio sasa mimi niombe Mungu.
Amefuata hiyo point vizuri sana. Mpigie makofi mazuri. Hey, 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 hey. Yaani, unaona vile ameenda polepole, imemtatiza, lakini ameipata 100%. Mpigie makofi tena. Sasa sitakuuliza wewe, amemaliza yote. Angeacha ningekuuliza. So next ujiandae, nitakuja kwako, Daisy. Bwana asifiwe sana. Because you know, mimi kuna kitu kimoja sipendi, sipendangi ujumbe inapita. Na and especially ujumbe nimechukua muda mrefu sana kuandaa, ikipita nasikia vibaya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana lazima nikuje. So ukuwe chonjo wewe, ndio nakuja kwako next. Bwana asifiwe sana. Nitakuja hapo kwa Nono. Nitaanzia pale nikikuja hivi kwa kijana yetu hapa. Pia nitakuja hapo. Mjiandae nyinyi wawili pia mtajibu na our small boy there. Small boy, what's your name? Charles. Charles pia anakuja hapo kuuliza. Sawa sawa. Wonderful. Bwana asifiwe sana. You know, when you want to know that what I'm saying is true.
Unajua, unapotaka kujua kwamba kile anachosema ni ukweli, aliweza kufanya moyo wa Farao ukakuwa mgumu.
You know, God is sending Moses
Mungu anamtuma Musa Kwa Farao.
to the Pharaoh. Go and tell the Pharaoh
Aende akamwambia Farao
to release my people to go and worship me.
Wawachilia watu wake wakaenda kumwabudu.
And the same God again, the Bible says,
Huyo huyo Mungu tena Biblia inasema
is hardening the heart of the Pharaoh not to release these people to go.
anafanya moyo wa Farao Kwa kutowaruhusu watu hawa kutoka.
Does this mean God is confused?
Inamaanisha kwamba Mungu amechanganyikiwa?
No.
La.
He wanted to discipline this man.
Alitaka kumpa adabu.
So when angeachilia tu hawa watu kwa haraka waende, huyu hangeona ukuu wa Mungu. So when you just receive some things very easily, you will not see and understand the working power of God.
Ukipata vitu vingine kwa urahisi, hautaona nguvu na uwezo wa Mungu.
So that is why God will harden her heart.
Na ndio maana Mungu anaweza kufanya moyo ukakuwa mgumu.
So that when you go back to God,
Ili ukimuelekeza kwa Mungu,
now God will soften her heart.
Mungu ataufanya moyo ukaweze kuwa rahisi.
Cindy, kuja kidogo. Josephine, simama hapa. Cindy, kuja simama hapa. Nataka kuwaonyesha kitu tu, mfano tu rahisi ambayo itafanya wewe ujue. Sasa wewe simama hapa. Josephine, songa kidogo pale. Songa pale kidogo tu. So mimi nataka kusimama hapa. Assuming, natumia hii mfano rahisi tu uelewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Assuming Cindy ako na simu. Cindy ako na simu. Simu ingine nimewacha wapi? Mtu anipee simu. Bwana asifiwe sana. Na Josephine pia ako na simu. Kwa mfano, I want to use Safaricom kwa mfano tu kidogo ili ujue ile kitu najaribu kusema. Sasa Cindy akipiga hii simu yake, si ndio? Si ako na namba ya Josephine? Sasa akipiga simu hii inatoka hapa kwake kwa Josephine. Si ni ukweli wa mambo?
Yes.
Si unaona ako na simu hapa? Si unamwona ako nayo? Na yeye si ako na simu? Wewe unataka kusema akidial namba ya Josephine hapa, haitaingia hapa?
Itaingia.
Kwa hivyo akipiga akiwa hapa, inatoka hapa moja kwa moja inaingia hapa. Si ni ukweli? Si ni ukweli?
Bila credit haiwezi.
Basi, sasa hapo ndio mimi nataka.
Bila credit.
Eh?
Bila credit.
Wacha hata credit. Credit iko. Ameweka hata credit 1000.
Na ni ya Safaricom.
Na ni ya Safaricom.
Na lazima iende huko.
Sasa we kuja hapa, kuja kidogo. Kuja. Sasa we kuja simama hapa. We kuja simama hapa sasa. Line ya Safaricom. Ndiye amekupatia hiyo, ndiye amekupatia hiyo. Sasa unajaribu kusema nini?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Najaribu kusema ya kwamba uweke ndani kutoka kwa Safaricom, na ukiitisha lazima ikuje iulize Safaricom, ninapigia fulani, ndio Safaricom itume.
Baki hapo. Hiyo ndio point nilikuwa nataka peke yake. You know, katikati ya Cindy na Josephine hapa hakuna network. Hapa hakuna. So haiwezi pita iende, there is no network here. Unanipata vizuri? Nataka nikueleze kitu. This is how Christians are failing. Unakimbizana na network ila hakuna. So between the two people here, there is no network. So when Cindy is calling Josephine, number one, the phone will report to the headquarters. So it is now the headquarter to direct to Josephine. Ulikuwa unajua hiyo kweli? Wanaona tu ukipiga tu inaenda tu direct. Bwana asifiwe sana. And that is why when that phone finds Josephine akiwa off, utaambiwa mteja wa nambari unayepiga hapatikani kwa sasa. Who is this speaking? Then yeye akifungua simu yake anapata message, "You try to call me." Who is sending this message? Are you understanding? That is his work. That is her work. Hiyo ndio kazi yake, na hizi vitu amekupatia afanye ile business. So ikiwa unataka baraka ya kutoka kwa Mungu, wakati mwingine Mungu anaharibu hii network, uende kwake akuconnect. That is what I'm saying. Yes. All of us. Imagine, imagine. So unaona even Safaricom, the main system ambayo ina control hii ni moja, isn't it? But ni watu wangapi ambayo ina serve? Millions. Unaona? So Mungu pia akiwa moja ana control everything. Kwa hivyo ile kitu anataka, anataka network yako isikuwe kwa huyu, iende kwake, yeye ndiye akuconnect. Sasa wewe unataka vitu ya shortcut, unataka kupitia hapa na hapa hakuna njia. So unaona vile una fail. Wewe unang'ang'ana na wapi? Na hata unafika mahali unaanza kwenda kusengenya huyu. Huyu siku hizi anaringa hata hataki kunipatia. Na wewe mwenyewe unajua vizuri hapa hakuna network. Umekosa kwenda to the right way. Because he is the one that has power to command yeye akupatie what you want. Hiyo umeshika?
Yes.
Hiyo umeshika? Ako na simu na ako na simu, there is no connection katikati ya hawa. Connection lazima ipite headquarters ndio irudi pande ile. Sasa ikiwa Mungu unataka akubariki, ondoa ile connection na huyo mtu unafikiria, rudi kwa Mungu, Mungu amcommand, then you will receive what you want.
Amen.
Wapigie makofi mazuri. So ukienda kwa Mungu, God will command it to work. So you will not struggle because you have gone to the real source.
Hautang'ang'ana, maana umeenda katika mahali ambapo panastahili.
Wonderful. So let us continue.
Tunaendelea.
Anytime God wants to do something new in your life,
Wakati wowote Mungu anataka kufanya kitu kipya katika maisha yako.
Now this one is very important.
Hii ni ya muhimu.
Get this right.
Pata hili vizuri.
Anytime God wants to do something new in your life,
Wakati wowote Mungu akitaka kufanya jambo kipya maishani mwako,
you will realize that even your contacts are not working.
Utagundua hata zile mazungumzo zenu hazifanyi kazi.
Wale watu ambao unawaamini kwa simu umewaweka wengi.
Na ndio mimi niliwaambia siku moja, hapana jazanga tu watu kwa simu ambao hawana kazi na wewe. Unaweka hapo kufanya. Nimekukosea. Wewe jaza watu wako basi. No problem. But mimi sitaki. Ukiona mimi nimeweka namba yako kwa simu, you are important to me. You add value in my life. That's why nimekusave.
Una umuhimu kwa maisha yake.
I don't have time to save numbers ambazo hazinisaidii.
Yeye hana muda wa kuweka zile namba ambazo hazimsaidii.
Wewe hata enda kwa simu yako leo uangalie, utakuta hata kuna watu ulisave hapo na hata wajui. Na uko nao marafiki zako. Shauri yako na marafiki zako. Si ni ukweli? One time nilienda nikaketi chini nikaanza kuchunguza. Mimi mwenyewe nilijishangaa sababu niko na simu karibu tatu. Sio ama nne. Nikakuta watu nimeweka hapo wengi, nikijaribu kufikiria na huyu naye ni nani? Hata network hakuna. Sasa ako hapa anafanya delete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together? So when your contacts are not working,
mawasiliano yenu yanapokosa kufanya kazi,
then it means that God wants to do something new. Is drawing your attention to these people.
Anavuta halisi, ile msimamo wako kwa watu hawa.
He is drawing your attention to him.
Anavuta.
Yani analeta attention. Attention ni nini kwa Kiswahili?
Anavuta ile nini?
Attention. Mtu ambie attention ni kitu gani kwa Kiswahili? He's drawing your attention to him. Attention ni kitu gani kwa Kiswahili? Sisi hatujui Kiswahili. Mtu atusaidie. Yaani anataka umtazamie yeye. Hataki utazamie watu. Hataki uamini zile contacts. Anataka umwangalie yeye, ndio yeye acommand hizi contacts zako. That's what I'm saying. Are we together? So when your contacts are not working,
mawasiliano yenu yanapokosa kufanya kazi,
don't worry about it.
Usijali kuhusu hayo.
Go back to the source.
Rudi kwa mahali ambapo ulianzia.
Favor can locate a man or a woman highly despised.
Kibali kinaweza kumwinua mtu mahali.
Favor can locate a man or a woman.
Kibali kinaweza kusongesha mtu ama kuhamisha mtu.
Can locate a woman or a man highly despised.
Mtu ambaye alikuwa amedharauliwa sana.
Kiwango ya juu. So favor can locate you when you are despised.
Kinaweza kukuinua ama kukusongesha mahali ambapo umedharauliwa.
Thank God when you are here today and you are highly despised.
Shukuru Mungu leo mahali ambapo
Because the favor of God is locating such a people.
Maana kibali cha Mungu kinawatoa watu kama hao, kinawasongesha watu kama hao.
Are we together?
Tuko pamoja?
So when you are highly despised today,
kama umedharauliwa kwa kiwango cha juu,
thank God because you are the candidate to be located by God himself.
Shukuru Mungu maana wewe ndiye ambaye unaenda kuhamishwa
You are a candidate.
Wewe ni
Candidate ni nini kwa Kiswahili? Sema candidate tuendelee.
Mtainiwa. Mtainiwa.
Mtainiwa. Wonderful. Kiswahili ni ngumu. Are we together? So when you are highly despised today,
kama umedharauliwa kwa kiwango cha juu leo,
you are a candidate to be located by God himself.
Wewe ni mtainiwa, unaenda kuhamishwa na Mungu mwenyewe.
And God is going to locate you.
Mungu anaenda kukuhamisha.
And is going to bring you to honor.
Na anaenda kukuheshimisha.
Favor can locate a man or a woman highly rejected.
Kibali kinaweza kuhamisha mtu ambaye amekataliwa.
Yes, hata sio kukataliwa, amekataliwa kabisa. Highly rejected.
Amekataliwa kabisa.
So thank God when you are here and you are highly rejected,
Shukuru Mungu leo kama uko hapa na umekataliwa kabisa.
because favor is going to locate you to bring you back to honor.
Maana kibali kinaenda kukuhamisha na kinaenda kukuheshimisha.
That is why I'm saying this, brothers and sisters.
Ndio maana anasema ndugu na dada,
It's not just about looking For money.
Sio kuangalia kutafuta tu pesa.
Money can never bring you favor.
Pesa haziwezi kukupa kibali.
The money can never bring you good friends and true friends.
Pesa haziwezi kukupatia marafiki wa kweli.
Pesa itakuletea tu marafiki wanaitwa kunguni na ticks, wakuja wakule pesa yako, ikiisha wanatoroka. Are we together? So favor can locate a man or a woman
Kibali inaweza hamisha
highly rejected and bring him to honor.
ambaye amekataliwa kabisa na hata kumheshimisha.
Are we together? So when you are highly rejected, thank God.
Kama umekataliwa kabisa, shukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Because you are a candidate.
Maana wewe ni mtahiniwa.
And it is going to work very soon.
Na inaenda kutendeka karibuni.
But you might be having a question.
Unaweza kuwa na swali.
Pastor, you are speaking about favor.
Mchungaji, unaongea kuhusu kibali.
And you have never told us what is favor all about. What is this favor first?
Haujawahi tuambia kibali ni nini. Kibali ni nini?
Hii kibali inatoka wapi? Ni peremende, ni mandazi ama ni kitu gani? Ni soda? So allow me ask that question. What is favor?
Mruhusu aulize swali hilo. Kibali ni nini?
Ninaanza na Anono. Anono, Bwana asifiwe. Kibali ni kitu gani? Nikitoka kwa Anono nakuja kwa Stacy. Jiandae. Nikitoka kwa Stacy nakuja kwa Purity. Naenda hivyo. Okay. Anono, kibali ni kitu gani?
Kibali nikidhania kwa jina ingine ni neema.
Oh, anasema kibali ni neema. Jina ingine ya kibali ni neema. Wonderful. Stacy, kibali ni kitu gani? So unaona tunaweza ongea tuende mbali sana na hatujui kwanza tunaongea juu ya. That's dangerous. A good teacher lazima uende vizuri watu wakupate vizuri. Purity, kibali ni kitu gani? What is favor? Oh, kibali ni favor. Okay. Na favor ni nini? Ni kibali. Haya, hii class ni nzuri sana. Nahodha, kibali ni kitu gani? Because you know we can speak, seek favor, seek na hata network haishiki. What is this? What pastor anaongea juu ya nini? Isn't it? So I don't want to go very far. Na wewe uelewi kwanza unaongea juu ya nini? Nahodha, kibali ni kitu gani? Favor, what is favor? Okay.
Naweza nikawasaidia.
Jaribu kidogo.
Favor is the goodness.
The goodness.
The goodness and the unexplainable goodness of God in a man or a woman's life.
Yes. Yaani uzuri wa Mungu ambao huwezi ukaeleza. Alafu inafanya nini? Endelea, unaenda vizuri sana.
It is the goodness and the unexplainable goodness of God in a man or a woman's life.
Yaani kwa njia ingine anajaribu kusema hivi. Haya ni mambo ambayo hayawezi hata yakaelezwa. Wema wa Mungu ambao ameachilia maishani mwetu ambao huwezi ukaelezwa. Haya, naona mikono iko hapa mbili. Kwanza unaona hao walikuwa wanatafuta hapa kwa nguvu sana. Wanafanya utafiti kali sana. Hiyo utafiti yenu nimewapea nini? Mtuambie kwanza kidogo. Hizo Biblia zenu ni nzuri sana, naona ziko kubwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
A favor is a positive attitude
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza twende pole pole. Ya, anaenda vizuri. Hebu tumpe mic, eh? Hebu kwanza tukupatie mic, eh. Sikiliza hii point. This is so good, eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Favor is a positive attitude
Favor is a positive attitude
towards another person.
Towards another person. Wonderful. Pigie makofi mazuri. Na rafiki yake wa karibu amesema ngoja na mimi niongeze point. Nakupa mic. Ehe.
Favor is a good will.
Oh, kwa ufupi, favor is a good will. Na good will ni nini? Oh, ni favor. This judge is good. Good will ni favor.
You are very good. You make me happy. Now, in English dictionary,
Katika kamusi ya Kiingereza hiyo,
English dictionary,
katika kamusi,
favor means to prefer or support something or someone. To prefer or support something or someone. Kusaidia mtu ama kusaidia kitu fulani.
kusaidia mtu Kitu fulani.
Makusudio ya kusaidia mtu ama kusaidia kitu fulani. Are we together?
Yes.
That is according to the English dictionary. You prefer to support something or you prefer to support somebody.
Unaamua kusaidia mtu kitu ama kusaidia mtu
out of good heart,
kutoka ndani ya moyo ambao ni mzuri,
without expecting any payback,
bila kurudishiwa chochote kile,
Kutarajiwa kulipwa. You know the problem you're having in this world today?
Unajua shida tuliyo nayo katika ulimwengu huu?
When someone helps you with something,
mtu anapokusaidia na kitu,
he expects something in return.
Anatarajia kitu baadaye.
That is not what we are speaking about.
Hatuongelei kuhusu hilo.
In Christianity, we don't work out that way.
Kwa Ukristo hatufanyi hivyo.
When you give out something, when you help someone, a good Christian, don't expect to be paid back.
unapopeana kitu, unaposaidia mtu, Mkristo mzuri, Usitarajie kulipwa.
Sasa wewe utakuwa tofauti gani na mtu wa dunia? Wewe ni Mkristo na unapeana, alafu unatarajia warudishiwe. Wewe sasa kwa nini ulipeana? Si ungewacha basi. Bwana asifiwe sana. So favor in the dictionary can mean to prefer or support something or someone.
Kibali katika Kiswahili inasema kwamba kusaidia mtu kitu au kumsaidia mtu.
It can refer to an act of kindness.
Ni ile hali ya Utu wema.
utu wema. Or approval.
Ama kukubaliwa.
It is also used as a noun for a gift given to a guest or someone.
Inatumika tena kama zawadi ambayo imepewa mtu.
A token of goodwill, vile ambavyo amesema.
Kitu kizuri ambacho unapewa mtu.
A token of goodwill.
Kitu kizuri ambacho kinapewa mtu.
Or a state of popularity.
Ama hali ya wingi.
Ya kuwa maarufu. Unaona?
Hali ya kuwa maarufu.
So it is like a token of goodwill.
Ni kitu kama kile kitu ambacho ni kizuri.
Yani a token of goodwill inamaanisha when you give it out, you don't call it back.
Yaani unapopeana, hausitarajie kurudishiwa.
Yes, you give it and you forget about it.
Unapeana na unasahau.
That is what we call goodwill.
Hiyo ndio tunayesema
a goodwill. Are we together? So that is about the English dictionary.
Hiyo ni kuhusu Kiingereza hicho.
But in the Bible,
kwenye Biblia,
favor means divine approval.
Kibali kinamaanisha
divine approval or acceptance. Kukubalika
kiungu. Kukubalika kiungu. Kukubalika kiungu.
Yaani kutambulika na kukubalika kiungu. That is in biblical translation.
Hiyo ni kwenye Biblia jinsi ambavyo imewekwa.
Favor means divine approval or acceptance.
Kibali kinamaanisha kukubalika kiungu.
Or a special blessings from God.
Ama baraka kuu kutoka kwa Mungu.
And that one is also linked to grace and goodwill.
Na hiyo inaenda sambamba na neema na hata kufanya mazuri.
It can be seen as God delight in someone, leading to tangible benefits like protection.
Inaweza kuonekana kwa mtu, kwa Mungu kufanya mambo mazuri Ambayo yanaonekana.
yanayoonekana. Yes.
Na hata pia kwa kulinda.
Kama protection.
Kama,
yeah, it can be like protection.
Inaweza kuwa kama ulinzi,
ulinzi, provision,
kupeana,
kuinuliwa hata kifedha, and even success.
Na hata pia kufaulu.
Now this one is earned freely.
Hii inapeanwa bure.
It is earned freely.
Inapeanwa bure.
You don't pay for it.
Haulipii.
It is given to us freely.
Imepewa kwetu bure.
Now, when we are speaking about divine approval and acceptance,
Tunapoongelea kuhusu kibali ambacho kimekubalika,
God shows favor to those who honor and delight in him.
Mungu huonyesha kibali kwa wale watu ambao wamekubalika na ambao wamempendeza,
such as the humble and the contrite in spirit.
kama wale wanyenyekevu Na wale ambao wamevunjika ndani ya roho.
It is a demonstration of God's pleasure and a sign that he has approved a person.
Inaonyesha upendo wa Mungu na hata ile mtu kukubalika.
That somebody has been now accepted by God.
Inaonyesha kwamba mtu amekubalika na Mungu.
So now this one comes as a result.
Hii inakuja kwa matokeo hii.
Or it means somebody who is humble.
Ama inamaanisha kwamba yule mtu ambaye amenyenyekea,
a person who is humble,
mtu ambaye amenyenyekea,
and a person who is contrite in spirit. Ako tayari kabisa kupokea mema ya Mungu. So favor will land to such a person.
Kibali kinaweza kumwangukia mtu kama huyu.
We are also speaking about special blessings and protection.
Tunaongelea kuhusu baraka kuu na hata ulinzi.
Favor is often linked to tangible.
Kibali kinaruhusiwa kwa kuguza.
It is linked to tangible blessings.
Kimewekwa sambamba na zile baraka ambazo tumepata.
And even protection.
Na hata pia ulinzi.
And opportunities.
Na hata pia nafasi.
Now, and a very good example here.
Mfano mzuri hapa ni huu.
It is linked to this man Noah.
Inakuja kwa mtu huyu Noa.
That very book we wrote there, Genesis number 6 verse 8.
Ile kitabu ambacho kimenukuliwa pale.
Can we read?
Mwanzo 6:8.
Can we read all of us Genesis number 6 verse 8?
Tusome wote.
What does it say?
Mwanzo 6:8.
Three, go. But Noah found grace in the eyes of the Lord. In other words, he also found favor in the eyes of the Lord.
Kwa maneno mengine, alipata kibali machoni pa Bwana.
Why?
Kwa nini?
Because the world was being destroyed.
Maana ulimwengu ulikuwa unaharibiwa.
God was wiping out all human race.
Mungu alikuwa anaondoa kisasi chote.
But only this man,
Lakini mtu huyu tu,
because of his good deeds, because of his good character,
sababu ya matendo yake mazuri, sababu ya tabia zake nzuri,
the Bible says that he won grace in the sight of God.
Biblia inasema kwamba alipata neema machoni pa Bwana.
Now look at this.
Angalia hili.
Grace and favor can preserve your life in times of danger.
Neema na kibali kinaweza kuweka maisha yako unapokuwa katika shida.
That is why it is very important for us all to seek favor and the grace of God upon our lives.
Hiyo ndio maana ni muhimu sana kwetu sisi kutafuta kibali.
Because during the times of danger,
Sababu wakati wa hatari,
this grace will protect us.
Neema hii itatufunika.
And the favor of God will protect our lives.
Na kibali cha Mungu kitaokoa maisha yetu.
This is why it is very important to you and to me, my brother and my sister,
Hii ni muhimu kwako mimi na kwangu mimi,
to operate under the favor of God.
Tukafanye chini ya neema ya Mungu.
You will be secured.
Utakuwa sawa.
You will be secured.
Utakuwa sawa.
Now, look at this man again, Joseph.
Mwangalie mtu huyu Yusufu.
Now, Joseph is another one.
Yusufu ni mwingine.
Can you imagine? He was sold to Egypt.
Hebu fikiria, aliuzwa kule Misri.
Just to go and work as a slave.
Kwenda kufanya kazi kule.
But because he was a different man,
Sababu alikuwa mtu tofauti,
a man who had the favor of God upon his life,
mtu aliyekuwa na kibali katika maisha yake.
Favor could not allow him to remain a slave forever.
Kibali hakingekubali awe mtumishi.
When the favor of God is upon your life,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu ya maisha
you can never live in slavery the whole of your life.
Huwezi kuwa chini ya utumwa maishani mwako.
You cannot.
Huwezi.
That one cannot happen.
Hiyo haiwezi tena.
I assure you, brothers and sisters,
Nakukuhakikishia ndugu na dada,
when the favor of God is upon your life,
kibali kinapokuwa juu ya maisha
I started by saying this.
Alianza kwa kusema
It does not matter where you are.
Haijalishi uko wapi.
It does not matter what you are doing.
Haijalishi unafanya nini.
What matters is what you're gonna become
Kile kinacho ni kile ambacho utakuwa
After favor has taken its part in your life.
Baada ya kibali kuchukua nafasi katika maisha yako.
Very important.
Ni muhimu.
So the young man was sold in Egypt to go and work as a slave.
Kijana aliuzwa kule Misri kufanywa kama mtumwa.
He went because he had no otherwise.
Alienda sababu hakukuwa na njia nyingine.
Today we are where we are, some of us, because we have no otherwise.
Leo
Me, brothers and sisters, some of us, we are living where we are living because we don't have otherwise.
Amini ndugu dada, watu wengine tunaishi mahali ambapo tuko maana hatuna njia nyingine.
But if there could be an opportunity,
Kungekuwa na njia nyingine,
some of us, we could move to relocate to other places.
wengine tungekuwa tumehamia mahali pengine.
So Joseph was there.
Yusufu alikuwa kule.
Not that he wanted to be there,
Sio kwamba alitaka kukua kule,
but a time came and found himself there.
lakini wakati ulifika na ukampata kule.
We are living in a world that has many challenges.
Tunaishi katika dunia ambayo imejaa mambo mengi, iko na mchanganyiko mwingi.
It has many confusions. You find yourself in a situation and you wonder,
Unajipata katika hali na unashangaa, mbona nimefanya nini?
what sins have I done? Why am I suffering because of this and this?
Mbona ninaumia kwa sababu ya hii na hile?
I'm here to encourage you, brothers and sisters, that those are just normal challenges of this world.
Ako hapa kukutia moyo ndugu na dada. Hizo ni changamoto za kawaida za ulimwengu,
But allow the favor of God to begin operating in your life.
lakini ruhusu neema, ni kibali cha Mungu kikaweze kufanya kazi ndani ya maisha yako, utaenda mbali.
You will go far. So the young man with the favor of God upon him,
Kijana huyu na kibali cha Mungu juu yake,
and even in Egypt, he never just worked like a slavery.
na hata kule Misri hakufanya tu kama mtumwa,
He ended up in prison.
alienda hadi akafungwa,
He ended up in prison.
alienda hadi akafungwa gerezani.
But when the favor of God is upon your life, it doesn't matter which prison you are kept.
Lakini kibali cha Mungu kinapokuwa juu ya maisha yako, haijalishi umefungwa katika gereza gani, utatoka kwa jina la Yesu Kristo.
You will be out in the name of Jesus Christ. The Bible says this, that it was just in a single day like this.
Biblia inasema hivi, ilikuwa ni siku wakati mmoja kama huu, alitoka gerezani
He got out of prison and he became a prime minister.
na akakuwa mkuu.
It is possible it works.
Inawezekana, maana inafanyika, inafanyika ndugu na dada.
It works, brothers and sisters. And if God did that to such a man in those days,
Kama Mungu alifanyia mtu kama huyo wakati ule,
we are serving the God who cannot change.
tunamtumikia Mungu asiyebadilika.
The Bible says he is the same yesterday, same today, and even same tomorrow, and the other days to come.
Biblia inasema ni yule yule jana, leo na hata pia kesho na hata siku zijazo.
So if he favored such a man and delivered this man and put him in such a wonderful position,
Kama alipata aliweza na akamwokoa huyu mtu na kumweka katika nafasi ambayo inapendeza,
still God is faithful to work it out in your life.
bado Mungu ni mwaminifu, anaweza kufanya katika maisha yako.
God has never changed.
Mungu hajawahi badilika,
He remains faithful at all times.
anabaki mwaminifu siku zote.
Allow the favor of God to begin operating in your life.
Ruhusu kibali cha Mungu kikaweza kufanya katika kazi maishani mwako,
You will reach places ambazo hukukuwa umetarajia in life.
utafika mahali ambapo hujawahi fika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Those are just two examples, Noah and Joseph.
Hizo ni mifano mizuri tu ambazo ni mzuri, Yusufu na Noa.
Grace and mercy.
Neema na rehema.
Powerful. Pigie makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tulisema tunahitaji interpreters wengi. Kuna wale walikuwa wameinua mikono siku ile. Walikuwa nani na nani? Nikumbushe tena, inua mkono tena nione. Eh? Alikuwa Charity. Oh, nakumbuka hiyo mikono ilikuwa mbili pale. So next time mtakuja tutawork pamoja. I know you can do very well. Bwana asifiwe sana. Make sure in church you do something. Don't just sit. Mwambie jirani kwa kanisa unafanyako ka kitu, mwambie. Mwambie hii kanisa watu hawakujangi tu kukaa. Mwambie. Wanafanyako ka kitu, mwambie. Either unahubiriko, unaimbako, unachezako keyboard, unadansiko, ama unafanyako kukalimani. Na mwambie uanze Jumapili ijayo, mwambie. The Hebrew and the Greek words of favor are closely related to grace and mercy.
Maneno ya Kiebrania na ya Kigiriki ya neema na rehema inaenda sambamba na kibali
Sambamba na grace and mercy.
na rehema na rehema.
Yani grace and mercy
Neema na rehema
in Greek and Hebrew,
kwa Kigiriki na Kiibrania,
they resemble this time we are speaking about favor.
Zinaenda sambamba na jambo hili ambalo tunaongelea kuhusu kibali.
Meaning, favor is a form of God's unmerited kindness.
kumaanisha Kibali ni hali ambayo haielezeki na uzuri wake.
Yaani ile kitu hujafanyia kazi. Hujafanyia kazi, umepewa free of charge. Unaona? You did not deserve even to get it, but it descends upon your life. You never deserved it.
Haikuwa upate, lakini Katika maisha yako.
but it came upon your life. Are we together? Now, human to human approval.
Mtu kwa mtu kukubalika.
Favor can also describe the approval and goodwill shown between people.
Kibali kinaweza kuwekwa katika hali ya kukubalika kwa matendo mazuri ambayo imeonekana kwa watu wawili.
For example, the angel Gabriel told Mary that she had found favor with God
kwa mfano, malaika Gabrieli alimwambia Maria kwamba umepata kibali kwa Mungu,
and was also regarded as favorably by men as she grew.
Na pia alikuwa amekubalika zaidi mbele ya watu wote.
Let me tell you something very powerful here.
Wacha kaweze kukuelezea kitu cha muhimu hapa.
You know, Mary was just a lady like you ladies who are here.
Unajua Maria alikuwa tu mwanadada kama wengine wetu hapa.
He was just born the same way you were born.
Alizaliwa tu jinsi tulivyozaliwa.
Ate chapatis and the ugalis.
Alikula ugali na chapati.
And the mahindis and the warus.
Hiyo yote.
Are we together?
Amen.
He was never a spirit.
Yeye hakukuwa roho.
She was never conceived by the power of the Holy Spirit like Jesus.
Hakuzaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu kama Yesu.
All the parents are known.
Wazazi wake wote wanajulikana.
So he was just a normal person like us.
Alikuwa mtu wa kawaida kama sisi.
But because of the life she lived,
sababu ya maisha ambayo alikuwa akiishi,
I don't know which kind of life you live, my brother, my sister.
Hajui ni maisha gani unaishi ndugu na dada.
Because that one could challenge the favor of God upon your life.
Maana hiyo inaweza tia changamoto katika
the kind of life you are living could challenge the favor of God upon your life.
Maisha unayoishi yanaweza kumtia Mungu changamoto katika maisha yako.
I challenge you to be focused.
Anakushauri ukaweze kuwa na mtazamo.
And to live a holy life.
Na ukaishi maisha matakatifu.
So that the favor of God can be maintained in your life.
Ili kibali cha Mungu kikaweze kuwa juu ya maisha.
So because of the life that this lady lived,
sababu ya maisha ambaye mwanadada huyu aliishi,
when God wanted to save the whole world,
Mungu alipotaka kuokoa nchi mzima,
because he wanted Jesus to be born through a woman,
alitaka Yesu azaliwe kupitia kwa mwanamke.
So amongst all the ladies that were present by that time,
kwa wanadada wote ambao walikuwa wakiishi wakati ule,
the Bible tells us that it was only Mary that found favor before God.
Biblia inasema kwamba ni Maria tu ambaye alipata kibali machoni pa Bwana.
He found grace and favor before God.
Alipata neema na kibali mbele za Mungu.
Now God sent an angel directly to her.
Mungu akamtuma malaika kwenda kwake.
Go and speak to this lady.
Enda ongea na dada huyu.
Because I want to do something new in her life.
Maana nataka kutenda jambo jipya katika maisha.
So the angel came.
Malaika akakuja.
And met Mary.
Na akampata Maria.
Greeted Mary.
Akamsalamia.
Told him something that was shocking.
Akamweleza kitu ambacho kilimshtua.
And in fact, Mary could not believe this.
Maria hata hangeweza kukubali haya.
Because by that time, Mary was engaged to Joseph.
sababu kwa wakati ule Na Yusufu.
They were not yet married.
Hawakuwa wameoana.
But they were in an engagement status.
Walikuwa katika hali ya mahusiano.
So the angel is telling Mary, you are going to be pregnant.
malaika anamwambia Maria, Utapata ujauzito.
And you are going to deliver a very powerful son by the name Jesus.
Na utazaa mwana ambaye atakuwa na nguvu ambaye ataitwa
Now Mary is asking the angel.
Maria akamuuliza malaika,
according to science,
kulingana na kisayansi,
Nobody can just get pregnant alone.
Hakuna mtu ambaye anaweza pata ujauzito peke yake.
We are not yet married with this man.
Hatujaoana na huyu.
So what are you saying?
Unasema nini?
The angel is telling Mary, I'm not speaking about the science you know.
Malaika akamwambia Maria, siongei kuhusu sayansi unayojua.
This is about the power of the Holy Ghost.
Hii ni kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu.
You know, when God wants to bless your life, it does not matter what the science is saying.
Unajua Mungu anapotaka kubariki maisha yako, haijalishi sayansi inasema nini.
It does not matter what you learned in school.
Haijalishi ulisoma nini shuleni.
Put that one aside and allow God to begin working something new in your life.
Weka hiyo kando. Mruhusu Mungu akatende jambo kipya maishani mwako.
The problems we are having as Christians, the things we learned so many years back, those are the things preventing us to receive our miracles.
Shida tuliyo nayo kama Wakristo, vitu tulivyovisoma kule nyuma ni vitu ambavyo vinazuia sisi kupata baraka zetu.
I'm not saying that you learned the bad things, no.
Hajasema kwamba haukusoma vitu vizuri.
You learned very good things.
Ulisoma vitu vizuri.
But those things that you learned has to bring you even closer to God
Vitu vile ambavyo ulisoma kwanza inafaa kwenda katika
and to help you understand the Jesus we are serving better.
hivi kakusaidia kuelewa huyu Yesu ni nani.
Are we together? So the angel told Mary,
Malaika akamwambia Maria, unaenda kupata ujauzito
you are going to conceive through the power of the Holy Ghost.
kupitia kwa nguvu za Roho,
And what will give birth
na kile ambacho utazaa
is not just a common human being.
sio mtu wa kawaida.
This one is becoming the savior of the world.
Huyu atakuwa mkombozi wa ulimwengu.
That is why God has appointed you.
Na ndio maana Mungu amekuchagua wewe.
Now listen to me carefully.
Msikize vizuri.
I want to say something very powerful.
Anasema kitu cha muhimu.
Mary received favor and grace by that time.
Maria alipata kibali na neema wakati ule.
And that grace she received that very time
Ile neema aliyopata wakati ule
has costed millions of people to worship her even today
imesababisha mamilioni ya watu kumwabudu hata hivi leo pasipo kujua.
without knowing. You might not understand.
Unaweza kosa kuelewa.
Let me leave it there. Unaelewa ile kitu mimi nasema? Kuna mtu anasikia ile kitu nasema kweli? Nahodha, nimesema nini? Nahodha. Niko tu kwako. Kamera mulika nahodha aseme kitu. Kwa mtandao mpaka YouTube, Facebook aonekana akiongea kitu. Ongea. Ukiwa hapa uwe makini, uko YouTube, uko Facebook live, ongea. Sasa tuko hapo kwako. Nahodha. Tunasema nini? So watu wako, mafans wako waone wewe unalala usingizi usikie ile kitu pastor anasema. Bwana asifiwe sana. Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
The favor that landed upon this lady
Kibali ambacho kilikuwa juu ya huyu mwanadada
many years back,
miaka mingi kule nyuma,
thousands of years,
maelfu ya miaka,
has caused people, millions of people, even today,
imesababisha mamilioni ya watu hata leo
they are still worshiping Mary today.
bado wanamwabudu Maria hata leo.
They are forgetting about Jesus.
Wanamsahau Yesu,
They are worshiping Mary.
wanamwabudu Maria.
And even in their prayers, they forget to end the prayer in the right way.
Hata katika maombi yao wanasahau kumaliza maombi kwa njia inayostahili.
Because we are supposed to end our prayers in the name of Jesus Christ.
Tunastahili kumaliza maombi kwa jina la Yesu Kristo.
But they end their prayer saying, Maria utuombee hata sisi wakosefu.
Wanaenda wakimaliza hiyo.
Unaona hiyo maneno sasa? So that is confusion.
Hiyo ni kuchanganyikiwa.
Jesus said, I'm the only way.
Yesu alisema mimi ndimi njia.
No one comes to my Father except by me. Read your Bible very well.
Hakuna yeyote yule anayeweza kuja kwa Baba ila kupitia kwangu.
Jesus never said, come to me through my mother.
Yesu hakusema kwamba mkuja kwangu kupitia kwa mama yangu.
Bwana asifiwe sana. Jesus never said that.
Yesu hakusema hivyo.
He never said, come to me through my mother.
Hakusema kwamba kuja kwangu kupitia kwa mama yangu.
He never commanded us when we pray that we should involve her mother.
Hakutuamuru tunapoomba tukaweze kumhusisha mama yake.
In fact, this one will surprise you.
Hata hii itakushangaza.
This one will surprise you.
Hii itakushangaza.
Do you remember what happened during that wedding in Cana?
Unajua kile kilichofanyika kule kwenye harusi Kana?
Have you read that story very well?
Umesoma hadithi hiyo vizuri?
Scripture to scripture.
Andiko kwa andiko.
The Bible says something there.
Biblia inasema jambo pale.
This one will surprise you.
Hii itakushangaza.
Somebody to find for me that book. I think it is in John number 2. Bwana asifiwe sana. So, when the wine was off,
Divai ilipoisha,
the Bible says that Jesus,
Biblia inasema kwamba Maria alimwendea Yesu
because she knew what Jesus can do.
Maana alijua kile ambacho Yesu angefanya.
And they told him,
Na akamwambia,
"Divai ya hawa watu imeisha, Bwana." Unaona? Now, what was the response of Jesus? Somebody to read that. Let this not be just my words. Soma hiyo. Nahodha, soma.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia, hiyo ni kitabu gani, sura ngapi, mstari gani? Soma hiyo ndio watu wajue uko hapo. Usiseme mambo hatujui.
John 2:4.
Yohana 2:4. Rudia tena Yohana.
John 2:4.
Shule wanasema unarudia mara ngapi? Tatu. Rudia tena mara ya tatu.
John 2:4.
Sema sasa kwa Kiswahili.
Yohana 2:4.
Unajua kuna watu wanajua kwa Kizungu peke yake, hawajui kwa Kiswahili. Si ni kweli? So unarudia vizuri. Yohana 2:4 inasema,
Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe?"
Yesu akamwambia, Hiyo haijasema vizuri. Hebu soma Kizungu, uko na Kizungu hapo?
Yeah. Jesus said unto her,
Jesus said unto her, Woman.
"Woman."
Wachie hapo. Can you call your mother woman? Unaona hiyo yako inasema nini? Unaona? Can you call your mother woman?
Yes, you can call her. Kwa sababu hata wewe pia utaitwa woman next. Ni wewe.
Lakini sasa jiweke katika hiyo hali, ni mama yako. Unamwambia,
This is your mother, anakuja na kueleza. Unaona? Wewe mwanamke. Unaona? Because you know there is a language you can use. Hata kama utataka kuita hivyo, but unaweza kuiweka vizuri because this is your mother. Bwana asifiwe sana. Okay. You can also agree with me again. There is another time again when Mary and Joseph left, forgot Jesus in the church.
Kuna wakati ambao Maria na Yusufu walimwacha Yesu kule kwenye
Have you read that part?
Ushawahi soma mahali pale?
So they went after 3 days.
Walienda baada ya siku 3.
They came back looking for him.
Wakarudi ili kumtafuta.
Going back to the synagogue,
Kurudi kwenye sinagogi kule, wakampata Yesu pale,
they found Jesus there, teaching many people there.
Akiwafundisha na kuwahubiria watu wengi.
And they were wondering.
Na wakaanza kushangaa.
So a messenger came.
Mjumbe akakuja.
"Your mother and your father are looking for you."
Mama yako na baba yako wanakutafuta kule.
What did he say?
Alisema nini?
Yes, Stacy, thank you very much. Alisema,
"Niko katika nyumba ya baba yangu."
Niko katika nyumba ya baba yangu. That's very right. But you are leaving out something very powerful that I want. Nani mwingine anajua hiyo? That one's right, iko pale. Lakini kuna ile alianza nayo.
Baba yangu na mama yangu yule wanaojua.
That is what he said. Babangu na mamangu ni wale wanaotenda mapenzi ya babangu. In other words, shughulikeni na wale the so-called mother and the father. Are we together? Are we together? So Jesus, ingekuwa kwamba huyo angekuwa na umuhimu katika ushirika na maombi, angesema, "Muheshimu mama. Hata siku ingine mkiona mimi nimelala kidogo nimesinzia, omba kwa jina ya mama yangu." Angesema hivyo. Iko mstari inasema hivyo? So people are just lost.
Watu wamepotea.
They are lost.
Wamepotea.
Some of us also, we were lost in those days.
Hata baadhi hatukujua hilo.
Until God revealed this to us.
Hadi Mungu alipotufunulia.
So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
When this favor descends upon your life today,
Kibali hiki kinaposhuka juu ya maisha yako leo,
when you are not very careful, people might worship you.
Kama haupo makini Watu wanaweza kukuabudu
so that they can get what they want from you.
Ili wakaweze kupata kile wanachotaka kutoka
But kindly, because I know, as we speak about this message,
Lakini tafadhali, tunapoongea kuhusu ujumbe huu,
this favor will come upon our lives.
Kibali hiki kitakuja juu ya maisha yetu.
Because the Bible says he sends forth his word.
Maana Biblia inasema kwamba yeye hutuma neno lake kwanza,
that it may heal and transform our lives.
Likaweze kuponya na kubadilisha maisha yetu.
So when this word is coming across, I know God is releasing that favor upon our lives even today.
Neno hili linapopita, Anajua kwamba Mungu anaachilia kibali hata leo.
You are going to go far.
Utaenda mbali.
And you are going to do things that you could not do without this favor.
Utafanya mambo ambayo hukuweza kuyafanya.
So avoid pride in your life.
Wacha kiburi kwenye maisha.
Don't accept people to come and kneel down before you.
Usikubali watu kukuja kukupigia magoti.
Because you will be taking the position of the Lord Jesus.
Maana utakuwa unachukua nafasi ya Yesu Kristo.
Na atakupinga basi. Unaelewa? Because all the glory returns to him.
Maana utukufu wote unamrudia yeye.
We are serving a jealous God.
Tunamtumikia Mungu aliye na wivu.
That cannot accept his glory to be shared with men.
Ambaye hawezi kukubali utukufu wake ukaweze kushirikishwa na wanadamu.
So when God is raising you up, then you must be very careful to be humble even more.
Mungu anapokuinua, Uwe makini ili ukaweze kunyenyekea zaidi.
So if God is going to elevate you to a certain level,
Kama Mungu anaweza kukuinua katika kiwango kingine,
my brother, my sister, I counsel you.
Ndugu yangu, dada yangu, nakushauri.
Humble yourself.
Nyenyekea.
And if people are coming to seek help from you,
Na watu wakikuja kwa usaidizi kwako,
don't allow them to kneel down before you.
Usiwakubali, usiwaruhusu wakupigia magoti.
They are your brothers and your sisters.
Ni ndugu na dada zako.
Talk to them in the right way.
Ongea nao kwa njia inayostahili.
When they make a call to you, listen to them.
Wanapokupigia simu, Sikiza.
Give them a counsel.
Wapatie ushauri.
Ukienda hivyo utabarikiwa sana na utaenda mbali.
Amen.
Kuna watu wakibarikiwa tu, hata majirani wale walikuwa wanaongea na wao hawaongei na wao tena. Na amebarikiwa tu na 10,000 peke yake. Only 10,000. Sasa hata jirani akigonga, "Ulikuwa unataka aje?" "I'm busy." Na hata hujui alikuwa anataka kusema nini. Wewe umekuwa busy. Unaona vile watu wanafunga baraka zao? Usikuwe hivyo. Mungu akianza kukubariki, fungua milango. Kaa na watu wasikilize. Bwana asifiwe sana. You will go far.
Utaenda mbali.
I'm just laying a foundation because this topic inaenda for the next 3 weeks.
Anaweka tu msingi, maana ujumbe huu utaenda katika wiki 3 zijazo.
Yeah, so we have talked about Noah.
Ameongea kuhusu Noa,
who found grace and who found favor.
Aliyepata kibali na neema.
We have talked about Joseph.
Tumeongea kuhusu Yusufu.
We have talked about Mary.
Tumeongea kuhusu Mary.
Hiyo iko ya muhimu sana. About Joseph, you can find it in the book of Genesis number 39.
Kuhusu Yusufu utaipata katika kitabu ya Mwanzo 39, 21.
verse 21. You get that story there.
Utapata hadithi hiyo pale.
And about Mary, you can find it in the book of Luke,
Na kumhusu Maria, utaipata kwenye kitabu ya Luka,
chapter number 1 and verse number 30.
1:30.
It is very important to have these scriptures with you.
Ni ya muhimu wewe kunukuu hizi
so that you can make a reference during your own free time.
Ili ukaweze kupitia katika wakati wako.
The story of Noah is found in Genesis number 6.
Hadithi ya Noa inapatikana katika kitabu ya Mwanzo 6.
Genesis number 6 verse 8.
Mwanzo 6:8.
Genesis 6 verse 8.
Mwanzo 6:8.
The story of Joseph.
Hadithi ya Yusufu.
Genesis 39 verse 21.
Mwanzo 39:21.
Genesis 39:21.
Mwanzo 39:21.
The story of Mary.
Hadithi ya Maria.
Luke number 1 verse 30.
Luka 1:30.
Luke number 1 verse 30.
Luka 1:30.
I want to end by one.
Anamalizia kwa moja.
Because I'm laying a foundation.
Maana anatengeneza tu msingi.
Now this is another lady.
Huyu ni mwanadada mmoja
by the name Esther.
Ambaye anaitwa Esther.
You can find this in the book of Esther chapter number 2 verse 15.
Unaweza pata katika kitabu ya Esther 2:15.
And then Esther chapter number 2 verse 17.
Hiyo Esther bado 2:17.
Then Esther 5 number 2.
Hiyo Esther 5:2.
And lastly, Esther 7 verse 3.
Hiyo kitabu ya Esther tu bado 7:3.
Allow me to read this for the sake of those who are writing. Esther chapter number 2 verse 15.
Esther 2:15.
Esther chapter number 2 verse 15.
Esther 2:17.
Yes, Esther chapter number 2, 17, that is number 2.
Hiyo ni ya pili.
Esther number 2, verse 17.
Esther 2:17.
Then Esther number 5, verse 2.
Esther 5:2.
Esther 5, verse 2.
Esther 5:2.
And lastly, Esther 7, verse 3.
Na ya mwisho ni Esther 7:3.
Now Esther gained favor through her humility and obedience.
Esther alipata kibali kupitia kunyenyekea kwake na hata pia kutii kwake.
Now this one resulted in the king favoring her above all the women in the earth.
Hii ikaleta matokeo mazuri kwa mfalme
Kumpenda.
Kumpenda
kuliko wanawake
kuliko wanawake wote katika nchi.
Dunia mzima. When the favor of God is upon you,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu yako.
Kuna ile hujaandika ya mwisho.
Esther gets favor through
Eh?
Esther gained
Gained favor through her humility and obedience. Esther gained favor through her humility and obedience. We all know the story of this young lady Esther.
Sisi wote tunajua hadithi ya mwanadada huyu Esther.
Esther was not rich.
Esther hakukuwa tajiri.
In fact, Esther was living in a different country.
Esther alikuwa akiishi katika mji tofauti.
Wakiwa wakimbizi na binamuye ambaye anaitwa Mordekai.
Na
walikimbia kwa sababu ya shida walikuwa nayo ya vita. So they found themselves in the land.
Walijikuta katika nchi hii.
Refugees.
Wakimbizi.
They don't know what to do.
Hawajui wafanye nini.
The people they are associating with are new people.
Wale watu ambao wanashirikiana nao sasa ni watu wapya.
They don't know where to begin.
Hawajui waanzie wapi.
Let me tell you something.
Wacha nikueleze kitu.
When the favor of God is upon your life,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu ya maisha yako, kule unakoenda,
wherever you go, you will be favored.
Utakubalika.
Wherever you go.
Popote unapoenda.
And after this, wale ambao wamejaribu kutafuta kazi na hawapati, baada ya hii maombi kesho uende, hiyo kazi utapata.
Na baadaye, Amen.
Na utakuja kushuhudia hapo on Sunday. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Inakuanga rahisi hivyo tu. Sababu Mungu ametupa uwezo, tukiwa hapa tunaandika watu kazi na wengine tunafuta. Tukiwa hapa. Bwana asifiwe sana. So what I'm saying, when you receive this and believe this tomorrow,
Kile anachosema, anasema kwamba unapopata hii na uamini, kesho, kesho,
tomorrow, enda kwa ile ofisi walikukataa. Na ukifika waambie pastor amenituma nikuje mnipee kazi yangu, alafu nyamaza. Usiongee mambo yako. Problem watu wanaendanga wanaongea mambo yao. Umesikia vile nimesema?
Na usiseme ni pastor nani.
Usitaje hata Pastor Simiyu, wachana Pastor Simiyu. Wewe enda mwambie pastor amenituma unipee kazi yangu iko hapo. Nilituma kijana hivyo nikiwa Embakasi. Wanachukua vitambulisho wanamwacha yeye hapo. Siku ingine ameenda, wanakuja wanachukua vitambulisho, yeye pia anapeana yake tena wanarudisha yake. Ai! Na wanachukua wengine. Ai, pastor, what is wrong with me? Nikienda wanachukua hata yangu wanachukua alafu wanarudisha. Nikamwambia sasa ninakuombea na unaenda. Na usipeane kitambulisho hapo kwa gate, wewe ingia ndani. Nasema nitaingia aje? Wewe utaingia. Bwana asifiwe sana. Vile utaingia hata mimi sijui, lakini kile najua utaingia. So enda kwa one of the managers. Umwambie pastor amenituma unipe kazi yangu iko hapa nianze kufanya. Alafu nyamaza. Sana. Hiyo inataka ujasiri. Bwana asifiwe sana. So wakati yule kijana anafika pale kulikuwa na magari yanaingia. So wakati ile magari inaingia na kutoka, watu wamesimama pale na vitambulisho, yeye pia amebeba briefcase yake akajifanya kama mmoja wapo ya wale wanafanya, akaingia bila mtu kumuuliza. Akaingia. Mtihani ya kwanza amepita. Sasa wewe unaenda tena hapo unaanza kuongea na wao. Mnaweza niruhusu nipite? Hawatakuruhusu. Mungu akikutuma enda, wewe enda. Yeye mwenyewe atajitetea kule mbele. Unaona? So akienda hivyo ile ofisi aliingia, anakutana na kidosi kingine kinatoka. Sema, "Habari yako mzuri. Unataka nini?"
Pastor amenituma, kuna kazi yangu iko hapo, nipatie, nataka kufanya. Hey. Unajua, sasa hii kitu inachanganya huyu mjamaa. What have you just said? Pastor amenituma, kuna kazi yangu hapa, unipatie, nataka kufanya. So the man iko very serious, amefunga tai. So this man looked at this young man, akaenda akasema, "Hebu ngoja kwanza hapo." Akaenda akafanya shughuli zake tena akarudi. Ati umesema nini? Mara ya tatu. Sasa unajua ile kitu ilikuwa inamsumbua. Si yeye pia anaendanga kanisa mahali. Hajui kama ni pastor wake. Hajui kama ni pastor aina gani. Na ni pastor gani huyu ametumana tu na hii ujasiri? Ninaweza mnyima huyu nafasi nijiletee shida. Unaona? Sasa akamwambia ile kitu ufanye. Kuna zile boxes zimewekwa pale. Enda kwanza nisaidie kupanga zile box kwa ile room. Upange, tukifika jioni tutaongea mambo yako. Si umeanza job? Si umeanza kupanga boxes? Si uko kwa payroll? Si imeanza? So alimaliza kupanga boxes, akapanga, akapewa ingine, akafanya, saa ya jioni ikafika, basi ukuje kesho asubuhi tuone mahali unaanzia. Mpaka leo vile tunazungumza yuko hapo. Hawakumuuliza CV, hawakuuliza kitambulisho, hawakuuliza chochote, yuko job anafanya. Bwana asifiwe sana. So ukienda useme yale nimekuambia, ukiongeza yako utaharibu. Usiweke ujuzi, vitu ya Mungu haitaki ujuzi. Vitu ya Mungu inataka tu wisdom na kutii. Hiyo peke yake inatosha. Ukiongeza ujuzi you fail. You cannot changanya the things of God na ujuzi yako. It doesn't work. Bwana asifiwe sana. So Esther is here with Mordecai.
Esther yuko hapa na Mordekai.
Now one day something happened that was wonderful.
Siku moja kitu kilitendeka ambacho ni kizuri.
That is why I'm saying this.
Na ndio maana anasema hivi.
When the favor of God is upon your life,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu yako,
wherever you go, opportunities will be created because of you.
Popote unapoenda nafasi zitafanyika sababu yako.
Are you hearing what I'm saying? Yes. When the favor of God is upon your life,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu yako, popote unapoenda,
wherever you go, opportunities will be created purposely for you.
Nafasi zitapatikana kwa sababu yako.
Kijana huyu alienda na boxes ilikuwa hapa, hakuna mtu alikuwa anapanga. Opportunities zikapatikana na akaanza kupanga boxes. Na leo yuko anafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It works. So huyu akiwa hapa, sasa Mungu akaanza kuandaa opportunities. Mzee wake ambaye alikuwa mfalme anaitwa Ahasuero. Siku moja amepanga banquet, karamu. Akapanga karamu ingine kubwa, akaita marafiki, mapresident wenzake wamekuja. So the Bible says that day, he wanted to show his friends the beauty of her first lady.
Biblia inasema kwamba alitaka kuwaonyesha watu uzuri wa mke wake.
And Vashti was beautiful, by the way.
Na Vashti alikuwa mrembo.
Huwezi enda onesha mataifa ulimwengu mzima mtu ambaye si mrembo. Unaweza fanya hivyo? So ukiona mfalme alikuwa anataka hivyo, alikuwa anataka kusema kuna kitu nilichagua bwana, kujeni muone. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nilichagua, kujeni muone. Chakula ikapikwa vizuri, kila kitu ikawa sawa. Sasa ile wakati wametangaza sasa Vashti akuje, watu wote watazame uzuri ya Vashti, akuje mbele ya wageni. Na kumbe Vashti pia alikuwa na kazi zake na wageni wake huko, akakataa. Sasa haikuwa hata kupenda kwake, ni Mungu alikuwa ana create opportunities kwa sababu ya yule mtu ambaye amefavor. Bwana asifiwe sana. Sasa ikiwa kuna watu ambao wanakalia nafasi zako na hawamheshimu Mungu, they are busy doing their own things, Mungu atawaondoa so that that opportunity ibaki empty, uingie na umtukuze Mungu pale. Umesikia kweli? That is so powerful. In fact, ninafungia hapo. Hiyo ikiwa imekupita sasa, sijui sasa ulikuja kwa nini basi, ungekaa tu kwa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuje hii side niulize dadangu hapa Sylvia. Bwana asifiwe sana Sylvia. Hiyo point yangu ya mwisho imesema nini?
Bwana asifiwe.
Amen. Kwanza huyu unajua ni anaenda kugraduate. Wamesema Kiswahili inaitwa nini? Mtahiniwa.
Mtahiniwa.
Ukweli?
Mwenye anaenda kugraduate ni mtahiniwa. Mtahiniwa si mwenye anaenda kufanya mtihani. Si huyu amemaliza mtihani. So mwenye anaenda kugraduate anaitwa aje?
Graduate.
Graduate. Anaitwa aje? Nyinyi hamjui? Mpe jina yake, anaitwa aje? Mwenye anaenda kugraduate anaitwa aje? Anaitwa graduate. Nyinyi hamja graduate? Haya, wamekataa kupea jina. Hebu tuendelee na story. Nitauliza siku nyingine. Tumeenda kwa mambo ya kugraduate mpaka imeenda imepotea. Sawa sawa, nitakukumbusha. Naomba uketi. Bwana asifiwe sana. Fiona, mambo. Habari ya huyo mgeni? Hata Fiona pia ameanza masomo ya theology na ile kikundi kingine niliwaambia. So yeye pia anaingia Ambassadors team. Pia mwezi wa 4 atakuwa anafanya graduation. Sio iko mzuri sana?
Yes.
Hii masomo iko. Wewe ukitaka kusoma tu kuja, nitakuingiza. Yeye alirequest akasema, "Pastor, siwezi kubaki nyuma na mimi lazima nisome." So yeye mara moja tumemweka kwa group ya hiyo. So hiyo iko na lugha tatu. Kuna group ya Kiswahili, kuna group ya Kiingereza na kuna group ya Kifaransa. So unachagua, alafu naingia na masomo inaendelea. Sawa sawa. Hii church nataka watu wote wasome, wajue, because ukishasoma unajua tutakuwa tunaona mahali pamoja. Tukizungumza tunazungumza kitu tunaelewa. Lakini kama pastor wako anaona Nairobi na wewe unaona Mlolongo, akikwambia vitu ya Nairobi wewe huelewi, sababu wewe unaelewa vitu ya Mlolongo. Unaelewa? Lakini kama wote mnaona Nairobi na mnazungumza juu ya Nairobi, mnazungumza juu ya America na wote mnaona, it becomes very easy to operate. Bwana asifiwe sana. That is why watu wasome. Cindy, uanze kusoma, wacha hizo. Eunice, mambo. Bwana asifiwe sana. Eunice, uanze kusoma. Umesikia? Wacha hizo, uanze kusoma. Nahodha. Nahodha wewe, uanze kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Emmanuel pia ameniambia anaingia, tunamregister pia ataingia, which is very good. I'm very happy. Bwana asifiwe sana. So, oh, hey, my sister here, Purity. Purity unaingia pamoja na yule amepoint. Makofi. So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
Esther mkimbizi na Mordekai wakiwa wawili. Sasa ile kitu ilikuwa inatendeka ni kwamba Mungu alikuwa anatafuta opportunity ya kumuinua Esther. Na sasa hiyo nafasi ilikuwa inamng'oa mtu ambaye anaabudu demons, amekataa Mungu. Kwa hivyo ikiwa Mungu amekubariki uko katika position, usiendelee tu kukaa hapo na kuzubaa. Omba Mungu akumaintain kwa ile position, sababu ukicheza unaweza ng'olewa na mtu mwingine akawekwa pale.
Yes.
So Vashti hakujua ya kwamba hiyo position inaweza toka hapo. Vile alikuwa amekaa hapa anajua ni mimi peke yangu, nani kama mimi? Hata nikikataa kwenda kwa mfalme watanifanya. In fact, ni mimi ni first lady. So wakati aliitwa akakataa, Biblia inasema wale wazee walimzunguka mfalme, wakamwambia mfalme, huyu mwanamke ameonyesha tabia mbaya, na ikiwa itakuwa hivyo wanawake wetu watatudharau. Sasa peana lesson moja ambayo itafunza ilete discipline kwa watoto, kwa wake zetu. Na ndio maana wakamwambia toa huyu mtu, weka mwingine. Na ndio maana huyu alipoteza ile nafasi na Esther akaingia. Aliingia aje? Ninaanzia hapo next week because time yangu ishaenda vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What am I saying? When the favor of God is upon your life,
Kibali cha Mungu kinapokuwa juu ya maisha yako,
it does not matter where you are.
Haijalishi kule
It does not matter what you are doing.
Haijalishi kile unafanya.
It does not matter your academic status.
Haijalishi hali ya masomo yako.
It does not matter the people who have rejected you.
Haijalishi wale watu wamekukataa.
It does not matter what you lost in this world.
Haijalishi kile ulipoteza katika maisha.
Haijalishi kama hata uko hopeless kiwango gani. Still, you can be elevated to the next level.
Bado unaweza inuliwa katika kiwango.
And that is why I'm praying for you
Na ndio maana nakuombea
that this favor of God
Kwamba kibali hiki cha Mungu kikaweze kutua juu yako Ili ukaweze kufanya mabadiliko.
may rest upon you so that you can make a difference. Na itaanza kufanya kazi kwa njia hii. Wale meet them to command them to begin loving you again.
Amen.
Si ati watakupenda kwa sababu wanataka, ni Mungu atawalazimisha wakupende by force, by fire. Bwana asifiwe sana. Na wale wako na madeni yako wamekataa kukulipa, expect kesho kuanza kupata pesa. Zitaingia kwa fujo, watalipa zote, hawatalala. The Holy Spirit will speak about them tonight. Enda lipa hii deni. Na anasikia karoho kanatuta puku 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 kila wakati anakumbuka karoho puku puku, wacha niende nilipe hii deni, sitaki matatizo. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia ukiwa na deni ya wenyewe enda. Tusimame. Sasa wewe unataka tu wakulipe na wewe hutaki kulipa. Wacha hizo. Bwana asifiwe sana. Tusimame.
Allow question.
Ehe. Uliza.
Katikati yetu watu wengine tuko na
Sikiza hii swali nataka kujibu nikimaliza.
In another way tuseme hivi, katikati yetu mtu unaweza kuwa na favor.
Unaweza kuwa na favor.
Na utajuaje hii favor imekulocate?
Bas, sasa ndio hiyo nakuja. Hiyo sasa, this is just an introduction. Ndio hiyo yote ninateremka kabisa. Utajua ni ishara ipi zinaonyesha kwamba the favor of God is operating in your life. Iko hapo.
Alafu number 2.
Number 2.
Kwa nini Mungu ana hide hii favor na ni it is a seed planted in you? Kwa sababu katika Jeremiah 1:5 inasema ya kwamba before I formed you in the womb, I knew you.
I knew you.
Before you were born, I sanctified you.
Yes.
I ordained you a prophet to the nations.
Wonderful. Now what's your question?
My question is, mbona tena kuja ku hide? Ndio baadaye ikuwe burden, ndio ukuje uingie ndani allocate ndani yako.
Wonderful. Mpigie makofi mazuri. Nikijibu swali lake ni najibu kwa njia hii. God works in different ways. Na kuna vitu zingine Mungu hawezi kuvifunua kabla akujulishe. Kwa sababu kama kuna vitu zingine Mungu angekuwa anafunua tu bila kujulisha watu wake, hatungekuwa na sababu ya kuwa na churches za kufanya. Na watu tayari Mungu anawatembelea, anawabariki, anawainua na kupea kila kitu. Hiyo kibali iko juu ya kila mtu inaonekana. Unaona? So sometimes anaweza kuiruhusu ibaki. Hata ni wewe ambao ulikuwa ordained for it. Lakini number one, anafaa akueleweshe, akuzungumzie. Na ndio maana anasema nini? Ninalituma neno langu liwaponye na liwaondoe katika hiyo maangamizo yenu yote. God does not operate like a witch doctor ambaye na wachawi unaamuka tu asubuhi unakuta wameweka kuku na mayai kwa mlango. Hapana. Mungu haoperate hivyo. Mungu anatuma neno. Akitaka kufanya kitu juu ya maisha yako, hawezi fanya kabla hajatuma. So that akianza kufanya, you will now begin to understand. Kwa hivyo kuna vitu zingine anangoja kwanza akueleweshe. So once you are equipped na hiyo ufunuo umeupata, sasa anaanza kufanya operation. Kwa hivyo hajaficha. Alafu tena unajua kuna wakati ambapo Mungu anafanya. God does not operate at all times. No. Kuna wakati specific. So unaona kama Yusufu. Yusufu kibali yake ilikuwa juu yake tokea kuzaliwa. Lakini inaenda kuonekana akiwa mzee, akiwa Misri, si ndio? Manake hata wakati alikuwa anauzwa, akipelekwa cell, unaona Mungu hapo? Unaona Mungu hapo? Mungu alikuwa wapi akipelekwa, akitaka kuuawa na ndugu zake? Mpaka ameenda mpaka cell. Na unajua amewekwa cell na uongo. Kwani Mungu alikuwa amelala? Lakini Mungu alikuwa anangojea the appointed time. Amuondoe cell na ampeleke kwa prime minister, ampe ushuhuda na ushuhuda i affect the whole world. So sometimes Mungu anaruhusu wakati fulani akiwa na kusudi ya kujenga imani yako na kujenga wale wako karibu na wewe wajue ya kwamba he is working. So that is the reason. Hiyo si nimejibu. Lakini ile ingine umeuliza ya kwanza, zile ishara ninakuja, siko pale systematic nakuja. So nimelay tu foundation. So next week nakamatia hapo nikisonga. But my prayer ni kwamba hii kibali iwe juu yako. You will go far.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You will go far. You will go far. You will go far. You will go far. In your prayers, kama hujui kuomba, Hata masaa mengi, unaweza omba masaa kidogo tu. Bwana Mungu, naomba kibali chako kiwe juu yangu usiku huu ninapolala. Kwa jina la Yesu. Kibali chako juu yangu na kazi yangu ambayo naenda kuifanya leo kwa jina la Yesu. Unaona hiyo? Ukifika tu hapo, hata unauza mahindi, hata haijaiva vizuri, mtu ameingia, "Nipe hii, nipe hii." Haijaiva, anachukua mpaka hiyo mbichi anakula. Sababu iko na kibali. Lakini ile iko haina kibali, inaweza choma mpaka imekaa hapo, mpaka imekauka, hakuna mtu anauliza. Sababu kibali ya Mungu hakuna. Bwana asifiwe sana. Kuna swali lingine?
Hiyo kibali ni kazi. Kwa hivyo saa zingine inaweza kukupata ndio uko na kibali juu yako, but we mwenyewe hiyo kibali kukulocate, tuseme pengine una matatizo zako, unafanyaje? Hizo matatizo lazima uondoe.
Wonderful. Hiyo pia nakuja. Nitafunza hiyo. Kile kitu ambacho kinaweza fanya kibali ya Mungu itoweke juu ya maisha yako.
Yes.
Iko hapo. Hiyo yote nitafundisha. Na hiyo mtakuwa makini sana kwa sababu kuna tu characters tudogo tudogo tu katika maisha ya mtu inafanyanga hiyo kibali inatoka. Unaona? Inatoka. Na mtu unabaki empty. Si unaona? Sasa unabaki tu, hakuna kitu yoyote, matunda yote inatendeka. So hiyo yote iko kwa mpangilio. Nitafundisha. Yes.
Alafu kitu kingine, hata kama atakufunulia, atakufunulia kama wewe pia unamtafuta, ama atakufunulia kama wewe uko kwa upande wako tu kivyako?
Wonderful. Bwana asifiwe sana. Atakufunulia kama unamtafuta ama atakufunulia ukiwa unafanya shughuli zako. Sasa hapa kuna mambo mawili. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mawili yanatendeka hapa. Kuna mtu ambaye ako innocent and he is doing good. Unanipata vizuri?
Yes.
Unajua mtu ambaye ako innocent?
Yes.
Mtu ako innocent, hajui hata kama ile kitu anafanya ni makosa ama ni dhambi. Ako innocent.
Yes.
Hajui. Unaona? Hii kitu anafanya kwake ni kama watoto. Unaona? Mtoto anaweza hata kuchukua hii Biblia na anaanza kurarua. Na hana shida. Na hata anakuuliza, "Mama, nirarue ingine?" Unaona? Hajui hii ni Biblia iko na umuhimu ya namna gani because ako innocent, hana hatia yoyote. Unaona? So kuna wale watu ambao wako innocent, hawana hatia yoyote, na wako katika shughuli mbalimbali. Ikiwa Mungu anataka kuwatumia, he can locate that favor upon them. Ukitaka kujua ile nazungumzia sasa, mfano ya David. David si alikuwa anachunga, although iko hapo. Hiyo yote, majibu yoyote iko hapo. David alikuwa anachunga kondoo za baba yake na mbuzi, si ndio? Na hapa Samuel nabii ametumwa, enda kwa Jesse, anoint mfalme pale. Sasa wakati nabii alifika kwa Jesse, hiyo nitaizungumzia, nafikiri hiyo iko next week, lakini kwa vile imeulizwa, acha niguze kidogo tu. Wakati nabii alifika, akaambia Jesse, "Leta watoto wako." Wakakuja wale wakubwa kina Eliab. Eliab alikuwa mnene mkubwa. Sasa Biblia inasema huyu prophet alipoona huyo Eliab akafikiri ni huyu. Na Mungu akasema, "Hapana, mimi siangalii nje, mimi naangalia ndani ya moyo." Kijana wa pili akakuja, mafuta, zama zile mafuta haikukuwa kama saa hizi. Saa hizi ile mafuta ya anointing oil inaweza mwagika hata kwa mchawi. Unaona, hata mwizi jambazi inamwagika tu. Lakini zama zile haingemwagika. Ukiinua hivi unamwaga inakataa. Zama zile. Unaona? Naomba Mungu arejeshe hiyo wakati tena. Hii mafuta ikatae. Lakini saa hizi inamwagika kwa mtu yeyote. Imagine. Na tena anatoka hapa anaenda kwa vituko zake tu. Ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ilikataa hao wote. Mpaka Samueli anauliza Jesse, "Yaani hawa tu ndio watoto wako peke yake?" Na sasa unaona, tumesema ya kwamba it can locate you when you are highly rejected or despised. Unajua Jesse alikuwa anasahau David. Na hata hakuwa anakumbuka. Ndiye alikumbuka wakati hao wote wamekuwa sema, "Ah, kuna kamoja kanachunga kondoo huko." Samueli aliambia watu, "Hakuna kuketi chini mpaka mfalme afike." Sasa walienda wakaleta David akiwa anachunga kondoo bila kujua ni nini inatendeka. Na tena alichaguliwa akiwa katoto kadogo, bado ni pumbavu. So amefika wakati waliinua mafuta ikamwagika yote pa, pa, pa. Mpaka David mwenyewe anajishangaa. Sasa wewe unakuwa mfalme. So ilimpata by surprise. So kuna wakati inakupata by surprise because you are innocent. Bwana asifiwe sana. So this one does not mean uanze tu kufanya vituko ujifanye ati wewe ni innocent. Hapana.
Uipate vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini sana sana kwa wale ambao wamenyenyekea kama vile Esther. Si tumeona hiyo ya Esther ilimpata kwa sababu ya unyenyekevu na obedience to the word of God. So when you are obedience and when you are katika ile state ya kuwa mnyenyekevu, hii favor inakulocate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii somo itakusaidia.
Yes.
Itakusaidia.
Yes.
Nashukuru Mungu. So unaona amefungua hata sauti. Si shetani ameshinda. Sauti ilikuwa inakataa, sasa iko full. Powerful. Bwana asifiwe sana. Powerful. We thank God for that. Sasa inua mikono yako juu. Mimi nataka nitangaze hii kibali. Siwezi maliza hii somo kama kibali ya Mungu haiko juu yako. Kuombea, ukiondoka hapa, ile kitu ulikuwa unafanya haifanyiki, enda ufanye hiyo today. Bwana asifiwe sana. Ile ulikuwa unajaribu kufanya haiendi, go do it today. Enda ufanye. Na umetafuta kazi siku nyingi sana. Hii kanisa sitaki watu wawe jobless. Hakuna, mpaka ukuwe na kazi tena nzuri.
Amen.
Hauna kazi, kesho uondoke uende kwa kampuni. Utasema nini? Pastor amenituma unipee kazi yangu iko hapa nataka kufanya.
Amen.
Usiseme pastor amenituma kazi, hapana. Kazi yangu iko hapa nataka kufanya.
Amen.
Unyamaze. Usiongeze ingine. Akisema rudia hiyo hiyo. Tena mara tatu, hiyo hiyo moja. Unanyamazia hapo. Lakini unaenda ukiwa umevaa vizuri. Usiende ukiwa mchafu. Uvae vizuri, ukae smart, presentable. Sababu pia kuvaa pia ina determine kama utapata job ama hutapata. Si mimi nimepeleka watu wengi sana job najua. Mavalio yako tu peke yake inakunyima kazi. Mtu anaangalia sema, na huyu naye umeniletea anakaaje? Unaelewa sasa? So make sure you are smart, you are presentable, then go. Bwana asifiwe sana. So ninawaandika kazi wote leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa hiyo roho ya ufukara na umaskini in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nimesema asante. Maana hawa ndio watoto wako ambao umenipa nipate kuwalea na niwafundishe yaliyo mema yako. Neno hili sio yangu Baba, ni wewe umenipa kwa wakati huu. Jehova, umekusudia likapate kuingia katika mioyo yao, na unasema unalituma neno likatuponya na kutuondoa katika maangamizo yetu yote. Leo hii neno hili liwaondoe watoto wako katika roho za umaskini. The spirit of joblessness ishindwe na ikatike katika jina la Yesu Kristo. Wale wote hawana kazi, sasa hivi nimewaandika kazi katika ulimwengu wa kiroho. Mahali wanaenda kutafuta na kubisha, hawatapisha milango mbili, hiyo wataingia ya kwanza. Hiyo kazi waipate. Jehova Mungu wa majeshi, andaa hiyo nafasi ili wapate ushuhuda. Jumapili wache walitukuze jina lako kwa kushuhudia wema wako na ukuu wako, kwa sababu unaishi na unatenda. Baba, ni asante kwa kuwapatia watoto wako kazi na kwa kuwafungulia milango ya fedha. Kuna wengine wanatafuta fedha kwa ajili ya kuanzisha kazi zao binafsi. Nimefungua hiyo milango zote katika jina la Yesu. Hata zile hawakufikiria, wacha pesa zitoke wapate, waanze hiyo kazi na walisifu jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Umepata kazi, patie Yesu Kristo makofi mazuri. Ukiwa na challenge, namba yangu ya simu ndio hiyo. Vuta hiyo waya, piga kabisa ikuje. Bwana asifiwe sana. Piga ikuje, tutamenyana nayo. Tuko pamoja?
Yes.
Ukipiga, sometimes nakuanga class nafundisha mahali. Ukipiga uone sichukui, tuma message. Tuma message tu na unaweka jina lako ili nijue ni nani nazungumza naye. I will be back to you baada ya muda kidogo nikimaliza shughuli niko nazo. Tuko pamoja?
Yes.
Asante. Kiongozi wa ibada, tuendelee. Thank you very much.